Vifaa vilivyotolewa na shirika hilo ni kompyuta 7 kwa ajili ya vituo vyote vya mkono kwa mkono Unguja na Pemba, lengo ikiwa ni kuimarisha uhifadhi wa taarifa na kumbukumbu muhimu za matukio ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Msaada huo umekabidhiwa kwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui na mkurugenzi wa miradi na ubora wa Save the Children Dr. Jane Mbahi Mutua, ambapo ameushukuru msaada huo na amekemea unyanyasaji kwa watoto.
Na sisi Wizara ya Afya kama wadhamini ya hivi vituo vya mkono kwa mkono tunashirikiana na Mheshimiwa Rais kwa moyo mmoja kuona kwamba tunalinda haki za watoto na haki za kina mama. Ni furaha iliyoje leo hapa napokea vifaa hivi ambavyo vitakwenda kufanyiwa kazi katika vituo vyetu vya mkono kwa mkono. Na saha zangu kwa wafanyakazi wote ambao wanafanya kazi katika vituo vya mkono kwa mkono kuvitunza vifaa hivi tulivyopokea.
Dr. Jane Mbahi Mutua wa Save the Children amesema kwa kutambua ulinzi na usalama wa watoto wameamua kuiunga mkono serikali katika kutatua baadhi ya shida zinazokabili vituo vya mkono kwa mkono, huku Katibu Mkuu Dr. Fatma Mrisho amesema kupatikana kompyuta hizo kutawezesha kuwepo takwimu za uhakika katika vituo.
Mwaka 2011 shirika la Save the Children tumekuwa tukifanya kazi bega kwa bega na serikali ya Zanzibar na wadau wengine kuanzisha vituo vya mkono kwa mkono. Hadi sasa shirika limesaidia kujenga kituo kimoja cha mkono kwa mkono huku Makunduchi na kukarabati vingine 6, ikiwa ni pamoja na kuboresha miundombinu ili iweze kufika viwango vinavyokubalika kimataifa kwa vituo ya kuhudumia wahanga wa ukatili.
Jengewe uwezo wa kuvitumia na kuweka zile takwimu na kuzifikisha sehemu zinazotakiwa, lakini vile vile kuchukua hatua ya kuzifanyia kazi zile takwimu pale pale pahala pa kufanyia kazi kwanza, kabla hata kupeleka kwenye hatua nyingine.
Wakati huo huo, Wizara ya Afya imepokea dawa kutoka shirika la Tears of Joy kwa ufadhili wa Wazanzibari wanaoishi nje ya nchi, diaspora. Ali Kinasa.